Na katika eneo la Mlima Kenya, unapoangazia mikutano mikubwa ya siasa inayosheheni mijini, vita halisi vya kisiasa Mlima Kenya vinaendelea vijijini. Katika eneo la Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, ambako naibu rais Kithure Kindiki amegeuza ngome yake ya nyumbani kuwa ngome yake ya kisiasa, sawia na mambo yalivyo huko Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, ambako Rigathi Gachagua naye anafanya vivyo hivyo. Unapotazama kwa mbali, pamoja maeneo haya mawili yanajitokeza kama moyo wa siasa za urithi Mlima Kenya, na kwamba atakayedhibiti maeneo hayo anaweza kuibuka kama kiongozi wa mlima mwaka 2027. Grace Ng'ang'a anatusimulia zaidi.
Uhasama alokumbana nao kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka jana Tharaka Nithi umeweka wazi zaidi uwanja mpya wa mapambano ya kisiasa Mlima Kenya Mashariki na Magharibi. Katikati ya mapambano hayo wapo viongozi wawili, naibu rais Kithure Kindiki na mwenzake wa Mlima Kenya Rigathi Gachagua. Ngome ya Kindiki huko Irunduni, Tharaka Nithi inajidhihirisha wazi moyo wa siasa zake. Licha ya mtazamo kwamba hakuwa na msingi thabiti eneo hilo, miezi kadhaa ya mikutano ya kijumuiya imeanza kuzaa matunda.
Kama kuna mtu anataka kuthibitisha, akuje pale ground Meru. The support of the Meru people to this administration is intact.
Hii si bahati mbaya. Irunduni kwa sasa imekuwa kama maabara ya kisiasa ya Kindiki, mazingira yanayodhibitiwa ambapo anapima uaminifu na kujenga jeshi la mashinani litakalomhudumia sio tu kama naibu rais bali pia kama mgombea mtarajiwa wa siku zijazo.
Hata wengine wengine wako na perepere mingi hapa. Siku ile walikuwa na viti kubwa, hawakuita wasanii.
Wakati wa ziara yake ya kwanza peke yake Mlima Kenya, Kalonzo alizomewa hapa siku chache tu baada ya Kindiki kukita kambi akifanya mikutano minne ya hadhara.
If he's going to be the chief goon and kuorganize goons na watu kama hivyo, how will he, as Deputy President of the Republic of Kenya, how will he be received elsewhere?
Upande wa pili wa mlima Wamunyoro huko Nyeri imekuwa kwa muda mrefu ngome ya Rigathi Gachagua. Hapa ndipo wakati wa mapambano yake ya kisiasa na hata mchakato wa kubanduliwa kwake, Gachagua alipokusanya tena nguvu zake na kuimarisha ushawishi wake. Wamunyoro ikawa kitovu chake cha mamlaka, ikiidhinisha madai yake kama kiongozi mkuu wa Mlima Kenya.
Even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good.
Mlingano ni wa kushangaza. Viongozi hawa wawili wamejenga ngome zao za nyumbani ambazo sasa zinajitokeza kama vituo vya kisiasa vinavyoashiria nguvu mpya Mlima Kenya kuelekea mwaka 2027.
Wewe mtu ya Soprano, hapana tumiwa na Kasongo vibaya, si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Wewe mtu ya Soprano, kuja hapa. Anasema yesa. Wewe mtu ya Soprano, semeni yesa.
Nasikia hapo ati wakifanya mambo ya mizaha kwa ma TV na maredio, ati wananiita Mr. Yes Man.
Irunduni na Wamunyoro si vijiji vya kawaida tena. Sasa ni alama za uwekezo wa ngome mbili zinazoweza kuamua mapigo ya moyo ya siasa za mlima. Kwa Kalonzo, kufokewa kwake ni ishara tosha kuwa siasa nchini zinashika kasi. Na kwa muungano wa Rais William Ruto, swali linabaki, je, mlima utajipanga chini ya ngome gani? Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, asante mwenzangu Grace Ng'ang'a.